Habari mwana spoti, habari mwana michezo mwenzangu, karibu tena siku nyingine ya kukusogezea matukio mazima ya michezo, matukio mazima ya kandanda. Basi kama ni mara kwa kwanza kujiunga nasi, basi fanya kusubscribe nao katika chaneli yetu ili usipitwe na matukio mazima ya michezo. Tunafahamu swala zima la furaha ndivyo lilivyo kwamba kuna kuwa na sherehe za hapa na pale, huku tukiangaza zaidi katika utumbuizaji wa hapa na pale, kitu ambacho kilichoshangaza zaidi ni swala zima la jeneza kuingia katika uwanja wa Mkapa. Nazungumzia sherehe za wasanii wa hapa na pale katika swala zima la utumbuizaji. Sasa msemaji wa Yanga, nazungumzia Haji Manara, amekuja juu zaidi na kuandika katika ukurasa wake wa Instagram akionyesha hali kabisa kwamba hajafurahi kwa kitendo ambacho kimetokea siku ya jana katika Simba Day. Anasemaje? Yeye ni Muislamu tena wa asili, huku akiangalia mambo fulani vya asili yake ambayo yeye ni Muislamu, huku anazungumzia kwamba kile kitu ambacho kimetokea si kitu ambacho anakisapoti kama yeye ni Mkristo, lakini anasema yeye ni Muislamu. Ushabiki na utani wetu haupaswi kugusa imani za watu, umeona, za kuabudu. Huku anasemaje, msalaba kwa wenzetu ni kitu kikubwa sana na haipaswi kuchezewa kwa kisingizio cha utani wa mpira. Anazungumza hivyo Haji Manara, anasema kwamba utani usiishie, uishie katika swala zima la hapa na pale, lakini usiguse imani za kuabudu kwa upande wa watu wengine. Basi akawa anazidi kuongea huku akizidi kutoa maneno ya kuntu kweli kweli, huku akionyesha hali ya kuhuzunika kwa sababu tayari imani imeguswa katika swala zima la utani. Basi akasema wasanii na watendaji na wahusika wengine mlioruhusu uhuni, anasema uhuni, anazungumzia uhuni huu next time kwamba muda unaofuata kwamba wasifanye kile kitu ambacho wamekifanya siku ya jana kwa sababu wamegusa imani za watu. Basi Haji Manara ametoa tamko kama hilo hapo. Kwa lengo kubwa nini? Ni kwamba kuweka hali ya usawa, utani usipitilize katika swala zima la imani, kwa sababu pale walionekana wakiingia na jeneza, wakionekana wanaingia na msalaba katika swala zima la utani. Basi Haji Manara amefunguka kwa mfumo huu hapo. Lengo kubwa ni kuwekana sawa katika swala zima la utani, na huu ni utani wa jadi wa Simba na Yanga, na tunajua mambo fulani ambayo kwa sasa ni furaha kweli kweli, huku wakijipanga katika siku ya ngao ya jamii siku ya tarehe 13, huku tukiona timu zikizidi kujiandaa katika swala zima la kujiweka usawa wa mapambano katika hiyo siku. Nani atashinda, nani atabeba ngao ya jamii? Ile mechi huwa haina sare, bali mmoja lazima aweze kuchukua ile ngao ya hisani. Basi kama ni mara kwa kwanza kujiunga nasi, basi fanya kusubscribe ili usipitwe na matukio yote kama haya hapa. Basi gonga kibatani chekundu kilichoandikwa subscribe, pia turn notification, inamaanisha gonga kikengele ili usiweze kupitwa na matukio yote ya michezo. Asante.